Basi niseme siku ya leo nataka niuzungumzie somo zuri kwa habari ya usafi wa moyo. Nizungumzie kwa habari ya usafi wa moyo. Ninaposema usafi, yani usafi ni jambo zuri sana. Kila mtu anapenda usafi. Kila mtu anapenda usafi. Unaweza ukaenda pahali ukakuta pamesafishwa vizuri, unajisikia kukaa hapo kwa sababu ni pasafi. Kuna wakati fulani tukaenda mahali fulani tukakuta mtu ametengeneza bustani yake vizuri, kaisafisha, kaipamba. Unajua kila mtu aliyefika pale alitaka kusimama apige picha hapo. Kwa sababu nini? Ni pasafi, ni pazuri, panavutia. Hakuna mtu asiyependa usafi. Hata aliye mchafu naye anapenda usafi. Kuna wakati fulani tukaenda pahali fulani tukakuta hoteli fulani, yaani jinsi ilivyotengenezwa na ilivyowekwa na ule usafi wa mahali pale, unatamani kama yawe ndio mazingira yako ya kila siku. Unatamani vile vitanda ulalie siku zote. Ukiangalia kila kitu ni kisafi na kizuri. Hakuna mtu asiyependa usafi. Usafi ni mzuri. Usafi unavutia. Usafi unavuta watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu pia alikadhalika anapenda usafi. Mungu wetu anapenda usafi. Na sio kama vile ambavyo dini zinafanya. Kuna wenzetu fulani wao wakitaka kuenda hata ibada wananawa, wanafanya hivi, wanafanya hivi. Sio usafi huo. Mungu anauangalia sana usafi wa mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tukitaka kumkaribia tunaweka kwanza mioyo yetu ikae vizuri ili tumkaribie na tumsikilize wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na andiko letu la msingi tutaangalia katika Waefeso 4 mstari wa 31 tafadhali. Ninaomba kila mmoja afungue hapo Efeso 4. Tutasimama hapo muda mrefu tukiangalia maandiko hayo. Efeso 4, fungua katika Waefeso 4 sura ya 4 mstari wa 31. Naomba tutulie basi tusikilize. Tunaweza tukatulia tukasikiliza. Wewe na Biblia yako, kama hujafika mwambie mwenzako akusaidie ili ufike hapo. Waefeso. Tena ukifungua itakuwa nzuri sana ukafika hapo. Ukiona ndugu yako anahangaika msaidie. Wewe leo kuja na Biblia yako fungua basi. Inawezekana nyumbani haijafanya kazi muda mrefu. Fungua ufike hapo. Msaidieni yule kijana pale afike pale. Fungua, fungua. Natamani nione kila mtu amefika hapo. Maana tutasimama hapo kwa muda mrefu. Efeso 4:31 tusomee.
Waefeso 4:31 inasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Asante, rudia tena.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Amina, asante sana. Haya ni maneno ya Mungu yameandikwa kupitia kitabu cha Efeso. Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Hapa anaposema na pamoja na kila namna ya ubaya, kuna vitu vimefungamanishwa hapa. Nafikiri tutaviona baadaye hivi vilivyofungamanishwa pamoja na kila namna ya ubaya. Na unajua haya maneno ni ya muhimu sana kwetu katika kanisa, na ni sura ambayo Mungu anaitafuta. Kuna vitu lazima viondoke ili yeye aingie. Ina maana kama vitu hivi vipo katika maisha yetu, vinamzuia Mungu kuingia katika maisha yetu. Na unajua katika watu wengi siku za leo huficha vitu hivi kwa maneno, lakini ndani yao vitu hivi huwa vinaendelea sana. Ila utakapomkuta anapozungumza, atazungumza kwa lugha nzuri, kwa lugha njema, kiasi kwamba unaweza usijue, lakini ndani ya moyo vitu hivi vimekuwa vikiendelea. Uchungu. Hebu niuzungumzie anaposema uchungu wote. Uchungu wote. Uchungu wote. Unajua uchungu mara nyingi hutokea hasa katika mahusiano. Unaweza kukuta mahusiano ya ndoa, watu wakaanza kugombana, alafu watu mmoja akapata uchungu. Wengine yanatokea katika familia, kwa watoto, kwa baba na mama. Wengine wanatokea kutokana na maisha magumu wanayopitia, yakamtengenezea kitu kinachoitwa uchungu. Wengine hutokana kwa wazazi na hata kwa ndugu, alafu inaleta kitu kinachoitwa uchungu. Na hebu niseme hivi, mara nyingi Utajua mtu mwenye uchungu wakati anapokutana na jambo ambalo lilishamtokea, au mtu anapolizungumzia jambo ambalo limeshamtokea, kile kitu kinanyanyuka, alafu anaanza kujisikia vibaya. Wakati mwingine inawezekana tu pengine huyo mtu aliyemkosea anaitwa fulani, akilisikia hilo jina haraka anakumbuka yule mtu, anakumbuka lile jambo, alafu mara anaumia tena. Ni kwa sababu kuna kitu amekiweka ndani yake, anakificha, kinachoita uchungu. Hebu nizungumze jambo hili. Mara nyingi watu wenye uchungu hata sura zao zinaonyesha. Ni kama tu vile mtu mwenye furaha. Mtu mwenye furaha utamwona hata usoni, na mtu mwenye uchungu mara nyingine utamwona hata usoni, atabugubishikwa na kitu fulani, atafunikwa na kitu fulani ambacho ni uchungu, kinaondoa ile nuru ya Mungu katika maisha ya mtu. Ninazungumzia usafi wa moyo. Lakini ninataka nikwambie kitu fulani ambacho ni muhimu sana kwa habari ya vile vitu ambavyo wakati mwingine vimekuwa vikiumiza maisha yetu. Lazima ujue kwamba wakati mwingine Mungu huachia vitu fulani vimpate mtu, lakini akiwa na lengo la kumfundisha ama kumuinua. Naomba nirudie hilo jambo. Mara nyingine Mungu anaweza kaachia mazingira fulani, anaweza kaachia mambo magumu, pengine ili kumfundisha mtu au kumuinua, akaachia kitu fulani kigumu. Hebu ili nikupe mfano. Wengi tumesoma Biblia na tunaona habari ya Yusufu. Biblia inasema nini? Yusufu alikuwa ni mtoto anayependwa katika familia. Alikuwa ni mtoto alikuwa anapendwa na babake sana. Maandiko ndivyo yanavyotuambia. Lakini ikatokea mazingira ndugu zake wakamchukia, alafu wakamuuza. Unajua hakuna kitu kinachoumiza kama ndugu zako kukuchukia, alafu tena kufikia tu hapo kumchukia, wakamuuza. Yaani wakamtoa kwa watu akafanyike mtumwa wao, akapata pesa. Na akiwa anaona kwamba ndugu zangu wamefanya nini. Na baada ya kutoka amekwenda Misri, amefika akajikuta yuko mtumwa kwenye nyumba ya mtu fulani. Na katika ile nyumba si kana kwamba alikaa kwa amani sana. Alikaa akifanya kazi na ile nyumba ilibarikiwa kwa yeye akiwepo pale. Lakini baada ya muda alichukuliwa akapelekwa gerezani. Alitokea tukio fulani akachukuliwa akapelekwa gerezani. Gerezani kule alipokaa, nafikiri kama kuna mtu angeliumia ni yeye zaidi. Hakukuwa na mtu yoyote ambaye alienda kumtazama Yusufu, maana hakukuwa na ndugu. Hakuna mazingira magumu kama hayo. Unajua mfano wewe ukiwa pale, chukua tu kama uko pale hospitali, alafu umelala pale, unamwona shangazi yako amekuja na kibakuli cha mtori, unajisikia kufarijika. Unamwona jirani yako amekuja kukusalimia, unafarijika. Unamwona fulani amekuja. Lakini Yusufu hakuwa na mtu yoyote ambaye alikwenda amtembelee au amfuatilie, kwa sababu hakukuwa na mtu yoyote aliyejua kwamba yuko huko. Maana baba yake alikuwa anajua tayari amekwisha kufa, ndugu zake walikwisha kumuuza, na sasa yuko mbali. Na pamoja na hayo yote, ikafika wakati wa kuinuliwa kwake. Baada ya kuinuliwa ndipo alipojua kwamba si ndugu zake waliomleta, ila Mungu alikuwa katika huo mpango wa kumpeleka. Ni kweli alipitia njia inaonekana ni ngumu, lakini Mungu alihusika katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mungu alihusika kuhakikisha anakwenda. Haijalishi kwamba alikwenda kwa uchungu, haijalishi kwamba alikwenda kwa vilio, haijalishi kwamba alikwenda kwa namna gani, lakini kulikuwa na mkono wa Mungu na Mungu alilikubali hilo lifanyike, kwa maana kulikuwa na pahali anampeleka. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unaweza kukuta unapita katika jambo fulani na ukalalamika, ukalaumu na ukachukia watu, lakini kumbe Mungu ameachilia hilo ili akufikishe mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Inawezekana yakawa yanaumiza, hautajua pale mwanzo, lakini mwisho wa safari utajua nini Mungu alikuwa anafanya katika maisha yangu, nini kilikuwa kinaendelea katika maisha yangu. Ndio maana huyu Yusufu alipofika mwisho aliwaambia ndugu zake, sio nyinyi mlionileta huku, sio nyinyi mliotenda yale, ni Mungu, maana alitaka nifikie hapa nilipofika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze hivyo. Usipambane na watu wakati wa jaribu fulani. Usipambane na mtu Wakati unapitia mambo yanaumiza, usipambane na mtu. Tafuta kumuuliza Mungu, ni nini unafanya? Ni nini unaniambia? Ni nini unanieleza? Ukijua hicho utawapenda watu. Maana unajua lazima ufahamu hivi. Wakati, hebu nizungumze jambo hili. Wakati Mungu alipokuwa anataka kuadhibu Israeli, alitumia taifa lingine. Wamemkosea, alitumia taifa lingine. Hakuja Mungu mwenyewe akawachapa akawachapa, hapana. Alitumia watu wengine, akawatia moyo kwenda na kuwapiga. Lakini ilikuwa ni Mungu alikuwa anahusika. Ni Mungu alikuwa anafanya ili kumsaidia mtu, ili kumpata mtu au ili kumrejesha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Hebu nizungumze hivi. Kuna wakati nizungumze kupitia ushuhuda, inawezekana ikakusaidia. Kuna wakati fulani nilisikia habari ya mchungaji mmoja. Huyu mchungaji alikuwa na kanisa anachunga. Na kanisa alikuwa anachunga, watu walikuwa wanakuja, wanazaliwa wengi, wanakufa wengi. Yaani kanisa likajaa watu na alikuwa anafanya huduma nzuri sana. Lakini kwa sababu mbalimbali hakuna mtu aliyeelewa kwa wakati huo, wakatokea wachungaji wengine wakaanza kumpiga vita yule mchungaji. Wakampiga vita sana. Wakampiga vita, wakaona kana kwamba bado kanisa linakuwa. Wakaamua kuweka mikutano. Lakini hiyo mikutano lengo lake ilikuwa kubwa ni kusimama kwenye madhabahu, kwenye mikutano, kwenye maplatform, wakizungumza vibaya kwa habari ya yule mchungaji. Wakawa wanasema jamani, huyu mchungaji anatumia nguvu za giza, watu msiende huko. Wakawa ndio matangazo waliokuwa wanapita nayo kila pahali. Na wakasema maneno mabaya. Wakaona kana kwamba haitoshi. Wakaona hapana, tutaanza kupita kwa washirika. Wakaanza kupita kwa mshirika mmoja baada mwingine. Akija kwako anaanza kuambia vile mchungaji wako ni mbaya. Akija kwako anakuambia vile ambavyo mnatumia nguvu za giza. Akija akawa wanapita wanawanajisi watu, lakini cha ajabu Mungu bado aliwasaidia wale watu wakaendelea na kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya muda yule mchungaji yale mambo yakamuumiza. Yakamuumiza sana. Akaamua hapana. Akaamua kupanda mlimani. Akaenda akalia huko sana. Akamwambia Mungu, kwa nini? Kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini unawaachia hao watu wananisema hivi? Kwa nini unaachia hao watu wananipiga vita? Kwa nini unanyamaza? Mbona Mungu unisaidii katika hili? Mungu akamwambia, ni mimi nimewaacha wafanye hivyo ili kukunyenyekeza wewe. Alipojua kumbe kuna mkono wa Mungu katika jambo hili, alisimama na kuwapenda wale watu. Aliwaona ni watumishi wanaotumika kwa wakati ili kumsaidia yeye asinyenyekee, ili anyenyekee. Yumkini Mungu aliona kwa ile huduma kubwa anafanya ingemfanya huyu mtu kuwa na kiburi. Yumkini Mungu aliona kwa ile huduma kubwa alikuwa anafanya angeifanya kujiinua, lakini ili amnyenyekeze akawaweka watu fulani wampige kwa maneno, wampige kwa shutuma, wamwambie mambo magumu, lakini yale alimfanya kunyenyekea. Aliwapenda baada ya hapo kwa sababu alijua kuna mkono wa Mungu. Aliwafurahia baada ya kujua kwamba ni Mungu alikuwa anawatumia ili kumnidhamisha, na akawapenda. Hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu, huna haja ya kuhifadhi uchungu wakati mtu anakusema. Piga magoti umuulize Mungu, kuna kitu gani? Unaniambia nini? Unataka nifanye nini? Badala ya kuanza vita na mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Mungu achilie hayo. Mungu achilia kabisa ili kuweza kumsaidia mtu. Hebu tuangalie andiko hili katika Petro wa kwanza sura 5 na mstari wa 10.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 inasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe huwategemeza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Ili uthibitishwe, ili utegemezwe, ili uinuliwe, kuna pahali utapita. Kuna pahali utapita. Na Mungu ndiye anayeachia hayo ili upite. Hebu nikupe mfano huu. Dhahabu yoyote ili ing'ae lazima ipite katika moto. Dhahabu yoyote ili iwe nzuri, ili ivutie, ili iuzike, lazima ipite katika moto.
Kule kwenye moto ni kweli inaungua, inaumia, na uchafu unaanza kujiinua, na mtu anatoa ule uchafu, alafu anaipata ile dhahabu safi. Na ndivyo ambavyo maisha ya Mkristo yalivyo. Kuna wakati unaweza ukapitishwa kwenye moto ili uwe safi. Kuna wakati unaweza kupitishwa katika magumu. Kama Mungu anatafuta kukutakasa, atakupitisha katika wakati mgumu. Atakupitisha katika majaribu fulani. Bwana atusaidie sana. Wengi hawapendi hii, lakini huo ni ukweli. Ndivyo Mungu hufanyaga wakati anapotaka kumtakasa mtu, wakati anapotaka kumuinua mtu, kuna vitu utapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mara nyingi baba anapenda kutoa ushuhuda huu. Kuna miaka ya nyuma tulikuwa na babangu alinipa eneo. Babangu mzazi akanipa eneo. Baada ya wakati huo nimeolewa, akanipa eneo, akaniambia ili eneo ni la kwako, utakaa hapo, jenga nyumba ukae. Kwa sababu tulikuwa hatuna kiwanja na maisha yalikuwa ni magumu. Unajua mzazi yote anapenda kuona mafanikio ya mtoto wake. Kwa hiyo babangu aliangalia maisha yangu akaona hata huyu napaswa kumsaidia, akanipa eneo. Akaniambia chukua ile eneo, alafu mtajenga nyumba mtakaa. Na wakati huo kwa kuwa tulikuwa hatuna pesa, haraka haraka kwanza tulikimbia tukaenda kujenga kijumba cha udongo. Kilikuwa ni kijumba cha fito na nini, tukajenga, tukaweka bati. Tena bati zenyewe tulifanya kusaidiwa na watu, tukaweka, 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 tukaingia tukakaa. Nilipapenda sana kwa sababu palinisaidia, sikuwa ninalipa kodi na kulikuwa na kieneo kidogo hapo unaweza ukalimalima ukapata chakula. Yalikuwa ni maisha mazuri na yalitusaidia kutujenga katika eneo moja ama nyingine. Lakini baada ya babangu kufa, imepita miaka kadhaa, wakainuka watu. Walipoinuka watu wakatupeleka mahakamani, wakasema ili eneo sio la kwao, tunalitaka. Ilikuwa ni vita kubwa. Kwa mara yangu ya kwanza nilikuwa sijawahi kuingia mahakamani, wakati huo niliingia mahakamani. Sijui hata nasimamaje, sijui hata najibuje, lakini nakumbuka tulienda mahakamani. Na wakati wakitupeleka mahakamani nilikuwa mimi na mama yangu na kaka yangu, wote tunashtakiwa, wote ni washtakiwa, na mume wangu juu, wote ni washtakiwa. Kwa hiyo ikawa kelele kubwa, na mwisho yote mahakama ikaamuru kwamba lile eneo niwaachie. Kwa hiyo akaniambia kama una kitu chako nenda katoe hapo, alafu waachie hawa. Nakumbuka tulienda tukabomoa ile nyumba kwa mikono yetu. Tuliijenga kwa mikono yetu, alafu tukaibomoa kwa mikono yetu. Tukachukua bati, tukachukua mbao, tukachukua vitu vichache vichache. Nakumbuka nilivibeba na kichwa, nilipomaliza nikavifikisha nyumbani. Moyo wangu uliuma sana. Nakumbuka baada ya hapo niliingia chumbani nikalala chini siku 3 sikunyanyuka. Niliomboleza kama nilipoteza mtoto. Nililia kupita kawaida. Sikula wala kunywa. Ilikuwa kama msiba. Nililia sana. Na katika zile siku 3 zimefika, mume wangu alishindwa hata kunisaidia. Kilio nilichokuwa nacho. Alishindwa hata kunisaidia. Mwisho hata akanibembeleza akaniambia, sasa nikwambie kitu, nataka twende kwenye semina. Tutoke, ukikaa hapa nyumbani utazidi kuharibikiwa, utazidi kujisikia vibaya. Kwa hiyo tutoke twende kwenye semina. Nikaenda kwenye semina. Na nafikiri pengine Mungu kuna namna fulani alitafuta kunisaidia baada ya ile hali kuona nimeumia sana, sana sana. Tukaenda kwenye semina. Tulipoenda kwenye semina, moyo wangu hautaki hata kukaa. Natamani hata kurudi nyumbani. Mtu akinisemesha mara mbili mara tatu unakuta machozi yanatoka. Alafu nashindwa kuelewa huyu mtu ana shida gani. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye hata ikafika pale sitaki kukaa na watu. Sitaki kuonekana na watu. Nikitaka kutoka hapa hata niende sehemu fulani nitajificha ficha huko barabarani. Sitaki kukutana na watu. Ilinitengenezea hali ambayo ilikuwa ni mbaya. Uchungu unamtengenezea mtu hali mbaya sana. Sasa tulipoenda kwenye ile semina, nafikiri Mungu alitamani kuponya moyo wangu. Alitamani kugusa moyo wangu. Tukiwa pale siku ile ya kwanza, aliingia mama mmoja akafundisha somo. Na alifundisha somo lililotoka katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 2, sitakaa nisahau andiko hilo. Akasoma lile andiko, limeandikwa, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha lizidi kuzaa. Alisoma andiko hilo. Akazungumza akasema hivi yule mama, tawi lizaalo Mungu ulisafisha ili lizidi kuzaa. Akasema nikizungumza kwa habari ya zabibu, huku kwenu hamna zabibu, hautaelewa.
Akatoa mfano wa kahawa. Jamani, si tunafahamu kahawa eh? Si tunafahamu kahawa? Akatoa mfano wa kahawa akasema, kahawa wakati wa kusafishwa utaona mtu amekuja na mkasi, si ndio hivyo eh? Ule mkasi akija nao anakata baadhi ya matawi, anakata, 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 anakata. Alafu akifika pahali inakuwa kama kuna magome mabaya, anausugua vizuri, anausugua, anasugua, anasugua. Akasema lakini ukweli kabisa, wakati yule mkataji anapokata yale matawi mabaya ili kufanya ule mti uweze kuzaa, anasema ule mti kama ungeliweza kuzungumza ungezungumza. Unakuwa na maumivu makali, unajisikia vibaya unapokatwa, unajisikia vibaya wakati ambapo unapluniwa. Lakini Mungu anafanya vile ili uweze kufanya nini? Kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kufanya nini? Kuzaa. Akasema na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kuna wakati Mungu anaweza kuondoa vitu fulani, anavikata japokuwa vitaleta maumivu, lakini ndivyo vitakavyokufanya uzae sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua aliposema hivyo nikajua haha, si wale watu, ni Mungu. Kumbe kuna jinsi Mungu alikuwa anafanya kazi kwangu. Pamoja na kwamba iliniumiza. Bwana asifiwe. Pamoja na kwamba ilinijeruhi. Bwana asifiwe. Lakini kulikuwa na kazi Mungu alikuwa anafanya katika moyo wangu. Nataka kukwambia nini? Wakati mwingine unaweza ukapita jambo gumu, ndio kweli gumu likakuumiza. Tafadhali watoto watulie. Jambo gumu na kweli lile jambo likakuumiza, lakini unakuta kuna jinsi Mungu anashughulika na mtu kwa namna ya kipekee sana. Kuna kitu anaondoa, kina kitu anafanya. Na wakati huo bado akili yangu haijakaa vizuri, nilijua kweli ni Mungu alikuwa anafanya kitu fulani. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kuchukia wale walionipeleka mahakamani na wale waliofanya mambo mbalimbali, sikuwa na haja ya kuwachukia hao. Lakini ninachokumbuka tena, baada ya muda si mrefu, hata lile ambalo tulikuwa tumepewa, ambalo mume wangu alikuwa amepewa na wazazi wake, wakaja watu wakaliuza lote. Kwa hiyo tukabaki hatuna hata eneo moja. Halafu tukarudi nyumba ya kupanga, hatuna hata eneo moja, yote yakapotea. Ila baadaye taratibu Mungu akaanza kutubariki yeye mwenyewe, akatupa moja baada ya lingine, akarudisha yale yaliyoibiwa na yale yaliyopotea na mengine juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaja kugundua kwamba Mungu alikuwa anataka tusipokee kitu kutoka kwa mtu yote isipokuwa kwake peke yake. Yeye ndo atakuwa chanzo cha baraka zetu. Ngoja nikwambie kitu, mtu wa Mungu, usikasirike kwa ajili ya yule anayekufanyia kitu fulani. Usijenge uchungu, usijenge maumivu, kwa sababu inawezekana katika pito hilo kuna jinsi Mungu anasema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kama kuna jirani yako analala, mwambie usilale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze hivi. Njia za Mungu ni za ajabu sana. Mungu akiamua kupita, anaweza kuja kama upepo. Katikati ya upepo akawepo. Katikati ya tetemeko akawepo. Katikati ya jambo gumu akawepo. Lakini wakati anapotaka kumjenga mtu au kumsaidia mtu. Kwa hiyo jifunze kuelewa. Ukiona jambo linakuumiza, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, sema na mimi kwa habari ya jambo hili, kwa maana ninahitaji kujua ni nini kinachoendelea katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia lile andiko tulilolisoma linasema uchungu wote na ghadhabu. Uchungu wote na ghadhabu. Kuna jambo la pili anataja pale, ghadhabu. Ghadhabu. Unajua ghadhabu, kuna kitu fulani huwa kinainukaga hivi. Yaani mtu akikwambia kitu ambacho hutaki kukisikia, iko kitu kinainuka. Bwana asifiwe. Naomba mwalimu watoto tafadhali uangalie watoto watulie, wasiharibu utaratibu wa ibada. Kuna walimu watoto wawili hapa watatu, naomba tafadhali tuangalie watoto watulie ili tusiharibu utaratibu wa ibada. Sasa nizungumzie kuhusu ghadhabu. Kuna kitu ambacho huwa kinainuka ndani ya mtu wakati amesikia pengine jambo limemkwaza, kinainuka tu. Alafu kikiinuka iko kitu kinaweza kumfanya aongee vibaya, kinaweza kumfanya aseme vibaya, lakini unakuta kinainuka, kinapanda. Kuna mmoja nilimuona Ni mtu tu kampigia simu. Anamchukua simu anampigia mtu, halo, hapatikani, hampati. Anapiga, anapiga simu inaita, hapatikani. Anapiga simu inaita, hapatikani. Ilikuwa ni mke wake. Sasa ikafika saa mke wake ameona miss call, amechukua, amepiga. Wewe angalia nakupigia uko wapi? Upokei simu kwa sababu gani? Kinapanda kitu, anaanza kutukana, anatukana, hata kile alichokuwa anataka mwambia hakumwambia tena. Kinaitwa nini hicho? Ghadhabu. Sijui kama mnakielewa. Ghadhabu. Sijui kama kilisha kutokea. Wakati mmoja nikamwona baba mmoja, kikipanda hicho anatoa vitu vyote ndani. Yaani anabeba, anabeba, anabeba vyote anaweka nje. Mpaka akimaliza kile kitu ndio kinashuka. Alafu ndio anaanza kurudisha kimoja baada ya kingine. Kinaitwa nini hicho? Si unakijua eh? Kile kinachofanya mtu akikugusa hivi kidogo, hey, acha. Alafu baadaye unasema hivi nimeokoka kwa jina la Yesu. Lakini wakati huo kimeshakufanya watu wakashindwa kukuelewa. Ghadhabu. Kinatoka wapi kile? Kinatokaga wapi? Kinapanda tu chapu. Kikipanda kinakufanya kama mwehu. Kinakufanya kama huna akili vizuri. Kinafanya unaanza kuzungumza ovyo. Alafu baadaye kikikuachia unaanza kusema Mungu wangu, hivi nimesema nini? Hivi nimefanya nini? Ghadhabu. Ghadhabu inamletea mtu majuto baadaye, kinapanda. Lakini ukweli si kitu cha kimungu. Hata kama unacho usikilee, usikikubali, kwa sababu si kitu cha kimungu. Mbona mmenyamaza watu wa Mungu? Nazungumzia kuhusu ghadhabu ambayo ikitokea kwa mtu anaweza akampiga mtu mpaka ukashangaa. Siku moja nikamwona mama mmoja alikuwa na hicho kitu. Hasa mtoto wake alikuwa nje anafua, lakini kaeka headphone masikioni anasikiliza muziki. Sasa mama kakaa huko ndani anaanza kuita, "We Joni!" Joni hasikii. "We Joni!" Joni hasikii. "Wewe Joni!" Mpaka anatetemeka. Kimepanda haraka, yani kimepanda alafu kinamfanya kuwa kama kichaa. Mimi alafu alipomwona, nakwambia nakuita, wewe usikii. Mimi. Nazungumzia ghadhabu. Sasa Biblia inatuambia hivyo navyo viondoke kwenu. Hicho kiondoke. Hakiwezi kukaa pahali pamoja na Kristo hata siku moja. Havina ushirika. Kikiwepo ndani yako ina maana Kristo lazima yupo nje. Ili Yesu Kristo aingie ndani lazima iko kifanya nini? Kitoke, kimpishe Mungu. Ghadhabu. Na Wakristo wengi wamekamatwa na ghadhabu. Unaweza kukuta mtu mpaka anatetemeka. Kimepanda. Kimeinuka. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Ghadhabu. Anasema na ghadhabu iondoke. Na mara nyingi ukikiendekeza, kama ni mwanamke, hiyo ndoa inakuwa ngumu sana. Kama ni mwanaume, hiyo ndoa inakuwa ngumu sana. Kwa sababu ya nini? Ghadhabu. Kitu kidogo kinakuwa hata hakina maana, kinaweza kikawa kikubwa sana. Sababu ya nini? Ghadhabu. Wakati fulani nikapita pahali fulani, nikamkuta mtu mwenye hiyo, yaani yeye dakika 3 ni ngumi zitatembea. Ghadhabu. Alafu baadaye atarudi atakwambia nisamee jamani, nisamee sana, yaani hata sijui ni nini, ona nimeshakosea, nisamee mno. Baadaye ndio anarudia sana nisamee. Lakini ni nini kinamkamata? Kinapanda, kinashika koo. Yaani kama ni mwanaume amekuja nyumbani, kikipanda hiyo meza inapigwa pum, teke, inaenda kwenye nini? Ghadhabu. Inatoka wapi kwa watu wa Mungu? Inatoka wapi kwa Wakristo? Inatoka wapi? Ghadhabu. Si sehemu yetu. Ukiona kiko kwako, jua umevamiwa. Kuna namna ambavyo adui amekushika.
Ndio maana kinatenda kazi katika maisha yako. Tena ukikutana na mtu usimuulize kitu. Yaani umuulize kitu ndivyo sivyo, umemkuta yuko kwenye mawazo yake nini, hata kama ni kizuri haraka atakwambia hey, nini? Alafu nashangaa, hapana mpendwa, nilikuwa tu nakusamia. Ah, ni kitu gani hicho? Biblia inasema viondoke kwenu. Hiyo sio haliki yako, sio sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anazungumzia na kitu kingine hapa. Anasema na hasira. Anaizungumzia hasira. Hasira unajua inaweza ikawa inafanana kama na ghadhabu, lakini inaweza ikawa na mwelekeo tofauti. Biblia inasema hivi, hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Kwa hiyo ina maana mtu mwenye hasira ana upumbavu. Sio mimi nimesema. Sio hivyo eh? Sio mimi nimesema. Ni neno la Mungu linasema. Hasira ukaa kifuani kwa mpumbavu. Huwa inakwendaga kwa wapumbavu. Yaani haiendagi kwa mtu mwenye hekima yake, mtu mwenye heshima yake, inaendaga kwa mpumbavu. Inakaa kifuani mwa mpumbavu. Ila hapa hakuna wapumbavu. Wapumbavu wako nje, asante sana. Wapumbavu wako nje, hapa hamna pumbavu. Lakini Biblia inatuambia hasira hukaa kifuani kwa mpumbavu. Unapoona hasira, jiulize ni wapi imetoka. Na hebu nikwambie tabia ya hasira. Hasira iko kama ulevi. Inafanana na ulevi. Kwa nini nasema inafanana na ulevi? Unajua mlevi akinywa pombe hawezi kujicontrol, si ndio hivyo eh? Atatembea, yani atajikwaa kila pale, ataanguka, atajigonga, hawezi kujicontrol. Lakini mlevi anaweza akaamua hata kujisaidia mahali popote hata kama pana watu. Lakini akiwa hajanywa hawezi kufanya hivyo, si ndio hivyo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikuta mtu ambaye hajanywa pombe yuko smart sana, lakini akishakunywa anaweza akafanya vitu mpaka ukasikitika. Hata yeye mwenyewe ukimwambia anaweza akajificha ndani akasema ni mimi nimefanya. Kweli nimefanya hivi? Ah jamani, kweli nimefanya hivi? Na sasa ndivyo hasira ilivyo. Mara nyingi inapomkamata mtu inakamata ufahamu wake. Inamkamata ile kujicontrol kwake, kujisimamia. Alafu inaanza kumwendesha. Ikimwendesha ndio pale unakuta anafanya hata kitu kibaya. Alafu baadaye anakuambia jamani ni hasira, ni hasira tu. Mlishasikia watu wa namna hiyo? Wanasema ni hasira tu jamani. Ni hasira. Hasira ndio ikafanya ukapiga mtoto. Kwa kweli ni hasira. Hasira ndio ukapiga mke mpaka akalazwa hospitali. Ni hasira. Ni nini hichi kinachoweza kushika ufahamu wako, kikashika utachi wako, alafu kikakutumia ukafanya vibaya? Ni kitu gani hicho? Unataka kuniambia kina Mungu? Hapana. Ndio maana Biblia inasema viondoke kwenu. Hasira iondoke kwenu. Hasira iondoke kwenu. Ghadhabu, anasema uchungu wote, ghadhabu na hasira viondoke kwenu. Havina nafasi kwa watu wa Mungu. Hapana. Hasira. Na mara nyingi hao watu wa hasira huwa inaua kitu kinachoitwa amani na watu wengine. Kwa sababu wakati mwingi wanakuwa ni watu wa hasira wa ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale tuendelee na lile andiko. Anasema kelele na matukano. Kwenye lile lile andiko. Hebu turudi pale. Anasema hivi, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano. Kelele na matukano. Kelele na matukano. Kelele. Jamani, kuna mtu alishawahi kuona mtu mwenye kelele? Au ni mimi tu nishaonaga watu wenye kelele? Umeshaona watu wenye kelele? Yaani mtu mwenye kelele kama unakaa naye nyumba moja utapata shida sana.
Maana kitu kidogo hiyo kelele yake si ya kawaida, na matukano juu. Lakini watu wenye kelele na matukano mara nyingi ni watu wagomvi, wana asili ya ugomvi, na wakati mwingine ni wabishi kupita kawaida, ndio wanakuwaga na kelele, lakini wana kitu kinaitwa ukorofi ndani yao. Ni watu wenye kelele, na mara nyingine makelele yao yanafanya watu wanawakataa, na wengine uzanie kwamba wana roho za kukataliwa kwa sababu ya kelele. Sio roho ya kukataliwa, hiyo ni tabia, ni hali ambayo inakukamata. Na wakati mwingine hawa watu wenye kelele watu hawawapendi. Si rahisi sana kukuta mtu anapenda kukaa na mtu mwenye kelele, hapana. Sasa Biblia inatuambia hivi, na kelele na matukano yasiwepo kwetu. Kelele na matukano yasiwepo kwetu. Kelele na matukano mara nyingi huchangia magomvi. Magomvi yanaanzia wapi? Kelele zinapoanza na matukano. Hakuna mtu anataka kutukanwa. Hakuna mtu anataka kupigiwa kelele. Hakuna. Kuna wakati nilikuwa namuona baba mmoja akija kwenye nyumba yake ataongea mpaka asubuhi. Ataongea. Kila anachoongea anagomba na gomba mpaka kuna kucha. Akichoka ndio anaenda kulala, nyie ndio mnaamka. Kelele na matukano. Hiyo sio sehemu ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu ambacho Mungu anakikataa kwa watu wake, kelele na matukano. Na hebu nizungumzie hivi. Kuna wakati mmoja nikamwona baba mmoja alikuwa na kelele sana na matukano. Mke wake akaumwa, alafu akalazwa hospitali. Alipolazwa hospitali, amekaa kule hospitali siku ya kwanza akaenda yule baba. Alipoenda akamwambia, angalia wewe mwanamke, umekaa hapa tu, watoto umeacha nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani uje ufanye kazi, wewe umekaa umelala hapa. Unadhani nani atakuletea chai? Alafu watoto nani atawapikia? Alafu wewe umekaa hapa. Akapiga kelele, akapiga kelele, akapiga kelele. Akamtukana. Mama akanyamaza kimya. Alipoondoka mpaka wagonjwa zake anamuuliza, yule aliyekuja ni nani? Anaogopa hata kusema. Siku ya kwanza ikapita, mama yuko hoi. Kesho yake akaja tena asubuhi na chai anayo. Akamwambia, mwangalie wewe mwanamke. Yaani unalala hapo unadhani utalala mpaka lini? Si unyanyuke. Kazi ziko kule nyumbani. Sina hata nafasi ya kwenda kutafuta pesa, umelala tu, umelala tu. Unalala mpaka lini na watoto wako kule nyumbani? Rudi nyumbani haraka. Mwanamke akajifunikia, akanyamaza kimya, akaongea, akaongea, akaongea. Kamaliza akaondoka. Hapo ndio akaja kumsalimia yani. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio amekuja kufanya nini? Kumsalimia mke wake anaumwa. Kesho yake tena siku ya tatu akaja. Akaona kama yule mama muelewi. Akaongea wodi nzima wakasikia. Wewe unakaa tu hapa, unakaa. Ni mwanamke livivu, alitaki kufanya kazi. Manguo umeacha kule ndani machafu, umekuja kulala hapa. Unalala, unalala. Hujui kwamba kuna pesa zinatolewa. Pesa zinatoka wapi? Yule mama akaona hii sasa ni changamoto. Alichofanya, akamwacha akaondoka. Akamuita daktari akamwambia, samahani, mimi naenda nyumbani. Akamwambia, mama, hali yako ni mbaya sana. Hutakiwi kutoka hapa. Akamwambia, ninakwenda nyumbani. Baada ya daktari kuona kwamba anabishana, akamwambia, kama unataka kunisaidia kanitafutie dawa nipe, niende nazo nyumbani nikameze nyumbani. Alipoona amekuwa mbishi, basi daktari akampa dawa. Akajifungasha. Baba amefika nyumbani, kaenda zake kunywa pombe, kurudi kamkuta mama. Akamwambia, umekuja sasa. Sasa usiniambie unalala kitandani. Unaona kwamba tunalima? Unaona kwamba kuna kazi? Unalalaje hapa? Mama kulivyokucha asubuhi anajikongoja, anaamka, akae nje ite, mtoto njoo kalete maji, njoo tupike chai, njoo nini. Alipotoka akaenda kulala. Maana ni kweli anaumwa. Alikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akafa. Alipoona amekufa, akaanza, Mungu wangu, kumbe alikuwa anaumwa kweli. Yesu wangu, sikujua kama alikuwa anaumwa. Ui ui, jamani, mke wangu amekufa. Lakini ni nini? Kelele. Kelele. Kelele huleta uharibifu. Kelele huleta uharibifu. Ikiwa ni kwa mwanamke, ikiwa na kwa mwanaume, kelele huleta uharibifu.
Na hizi zote unaweza kukuta mwanamke mwenye kelele, unaweza kukuta mwanaume mwenye kelele. Wakati mwingine kuna wanawake wenye kelele hata kuliko ni wanaume. Anaweza akaamua kaongea tu usiku mpaka kukakucha, anazungumza tu. Yaani akiona usikia na kusukuma, we mwanaume nisikilize. Anaendelea kuongea, anaendelea kuongea. Na unaweza kukuta hata vitu anavyoongea havina maana. Kelele. Lakini nataka kuambia kelele uharibu. Biblia inasema kelele na matukano yaondoke kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kelele na matukano. Unajua kuna baba wanakimbia kwenye nyumba kwa sababu ya kelele za wanawake. Anaondoka kabisa kwenye nyumba kwa sababu ya kelele ya mwanamke. Sijui kama mnanielewa. Anaondoka kabisa nyumbani kwa sababu ya kelele ya mwanamke. Kuna wengine wanarudi usiku sio kana kwamba wanataka, kwa sababu ya kelele ya mwanamke. Hanyamazi. Kwa hiyo anavizia kwanza aone mpaka umelala unakoroma ndio anaingia. Anaingia taratibu akinyata, akilala hapo kimya. Akiamka saa 11 akashaondoka. Kumbe anakimbia mwanamke mwenye kelele. Bwana asifiwe sana. Kelele uharibu. Huwezi kujenga nyumba na kelele. Huwezi kujenga nyumba na kelele. Ndoa haijengeki kwa kelele. Huwezi hata kama wamekuuzi, inawezekana kuna mauzi kweli, inawezekana kuna taabu kweli, lakini huwezi kujenga nyumba ikawa nyumba kwa maneno, kwa kelele. Huwezi. Tafuta mahali popote ukakuta nyumba yenye kelele, yaani haina amani. Wako wa baba wanaondoka kabisa kwenye nyumba, kwenye familia, lakini kwa sababu ya kelele. Unaweza ukaja hapa anaanza kusema, jamani mtumishi, niombee mume wangu amekunikimbia. Sio amekukimbia, amepisha tu kelele. Jamani watumishi, niombeni baba watoto. Yaani hakumbuki hata watoto nyumbani. Sio hakumbuki watoto, ni kelele. Kwa sababu hata ukimpigia simu baada ya dakika 5, nimekuona, utanikoma, unijui. Lakini hapo unataka pesa ya mtoto ya chakula. Unaanza utanikoma, unapata hiyo pesa? Uipati. Kelele. Biblia inasema na kelele na matukano yaondoke kwenu. Yakiwepo ndani ya moyo wako ukweli, hakuna Mungu, hakuna wokovu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu nizungumzie hiki kitu ambacho alikiweka katika mabano. Anasema na kisha pamoja na kila namna ya ubaya. Pamoja na kila namna ya ubaya. Hapa pamebeba mambo mengi. Anaposema pamoja na kila namna ya ubaya, inaweza kawa masengenyo, inaweza kawa wivu, inaweza kawa hila, inaweza kawa vitu mbalimbali. Kuna vitu vingi hapo, na kila namna ya ubaya. Ili tuweke usafi wa kweli, lazima vitu hivi tuviondoe katika maisha yetu. Hebu nizungumzie kuhusu wivu. Bwana asifiwe sana. Nasema kuhusu wivu. Jamani, wangapi wanaelewa wivu? Asante sana. Wivu. Unajua wivu mara nyingi unampata mtu anapoona mwingine akafanikiwa anajisikia vibaya. Anajisikia vibaya kwamba jamaa kafanikiwa. Kwa hiyo yale mafanikio ya mtu mwingine yanamuumiza. Anaumia. Anajisikia vibaya. Kwa nini afanikiwe? Kwa nini apate? Na tufahamu kabisa katika Biblia limeandikwa kama tunda la mwili, wivu. Unapoona una wivu, wewe ni mtu wa mwilini, si mtu wa rohoni. Watu wa rohoni hawana kitu kinachoitwa wivu. Wivu. Na mara nyingi wivu huzalisha chuki. Wivu. Anamwonea wivu mtu alafu anamchukia. Na ni kitu cha ajabu kwamba wivu hutumiwa zaidi na wachawi. Ni kitu kinachoongoza wachawi. Hebu nizungumze hivi. Mchawi kabla hajakuroga kuna kitu atakiona kwako alafu atakuonea wivu. Una mtoto amesoma, anakuonea wivu. Alafu anatafuta namna ya kumharibu yule mtoto ili asiendelee na masomo. Hiyo si ndio tabia ya wachawi eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hiyo si ndio tabia ya wachawi? Anaona wivu kwa sababu mtoto wake anasoma. Inawezekana kama hapa sasa hivi tumetangaza harusi inaofungwa tarehe 29. Mwingine akaona wivu. Hata mimi nasema Mungu wangu, kwa nini sio kwangu? Yaani anajisikia vibaya. Hiyo shela nitakiwa nivae mimi.
Jamani, ilitakiwa nivae mimi, kwa nini sio ya kwangu? Kwa nini huyu? Naanza kuona huyu ana mapepo. Kwa nini avae shela mimi ambayo ningelivaa mimi? Kwa nini? Kwa nini? Anakasirika, anaumia. Alafu sasa anaanza kumpiga vita yule mtu. Lakini kuna kitu kimoja ufahamu. Mungu umpa kila mtu kama vile apendavyo. Tuko pamoja watu wa Mungu? Umpa kila mtu kama vile, sijui kama unanisikia. Anatoa kama vile apendavyo. Na ndio maana unaweza kukuta mtu ana kitu kizuri, ni kweli, lakini kuna mwingine ana kizuri tena cha namna yake. Kila mtu umpa jinsi apendavyo. Unajua nakaga na mwangalia Dorcas anaimbaga, nafurahia kweli. Alafu na mimi sinaga sauti ya kuimba. Ukiniambia niimbe, sauti yangu si unaisikia hata ninavyoongea. Sasa jaribu kufikiri kwamba ninaimba, naimba imbaje. Yeye iko ni kitu Mungu amempa. Bwana asifiwe sana. Hata ukimwonea wivu ndio Mungu amefanya nini? Lakini mimi Mungu kanipa kuhubiri. Si ndio hivyo? Hata yeye akitamani iko anaweza asipate kwa sababu hicho ndio Mungu amenipa. Lakini kuna mwingine kampa kuomba. Ezra hapa akisimama akiomba anaomba kweli kweli. Si ndio hivyo jamani? Hicho ni Mungu amefanya nini? Amempa. Ana kitu chake kizuri. Lakini kuna mwingine kampa maongozi. Kuna kitu kimoja ambacho naonaga kwa Elisha, akienda mahali popote lazima atachaguliwa kiongozi. Lakini mara nyingi ufahamu ni karama ya maongozi inatenda kazi kwake. Mungu amempa maongozi, ana uwezo wa kusimamia kitu kikaenda. Na mimi nikikitamani inawezekana nisikipate kwa sababu Mungu kakiweka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inawezekana wewe una kitu kikubwa zaidi ya yeye pia. Kwa hiyo kila ambacho unaona mwenzako anacho kifurahie, kwa sababu inawezekana na wewe unacho kizuri zaidi. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Usimkasirikie mtu kwa sababu Mungu amembariki. Usimkasirikie mtu kwa sababu Mungu amempa kitu fulani. Na ukitaka Mungu akupe, kifurahie ili Mungu akukumbuke na wewe. Lakini usichukie, usione wivu, usimseme, usimtamkie mabaya. Tamka mema, tamka mazuri, utaona Mungu anakukumbuka na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kila atakachokupa wewe kitakuwa tofauti na kizuri zaidi ya yule mwingine. Unajua kuna watu wana karama fulani ninaipenda. Nataka nizungumzie wiki zinazokuja. Wana karama fulani ninaipenda sana ya kutia moyo. Sijui kama ulishakutana na hao watu. Ndugu yangu akikukuta hata unalia. Unalia na makamasi anatoka na nini? Akiongea neno moja, yaani ule uchungu na kila kitu kinatoka, unajisikia furaha, unajisikia amani. Yaani akiondoka wewe utakuwa unacheka, una furaha kabisa. Kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka kwake cha kutia moyo. Hahitaji kuzungumza maneno mengi, maneno machache yanaweza kubadilisha hali yako. Hao watu wakienda kwenye misiba, ndio wale watu wanasahau kwamba wako kwenye msiba, wanaanza kucheka. Ha, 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 hey, na jeneza liko hapo. Sijui kama ulishawahi kuwaona hao watu. Ulishawahi kukutana nao jamani? Wangapi alishakutana nao watu? Yaani kwenye msiba. Kwenye msiba. Alafu huyu mtu akatokea, ataongea maneno mawili, utasahau kwamba tuko kwenye msiba, utasahau kwamba umefiwa, na wewe utaanza kucheka, utaanza kufurahi. Ni nini? Ni karama Mungu ameweka ndani yake. Anaweza kweli asihubiri, inawezekana kwamba asiombe, inawezekana kwamba asiimbe, lakini ana uwezo wa kutia moyo. Kuna vitu vingi vizuri Mungu ameweka kwa watu wake. Kuna vitu vingi vizuri Mungu ameweka hata kwako. Kwa hiyo huna haja ya kumuonea mtu mwingine wivu. Sema amina. Kama ninakuumiza pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Huna haja ya kumuonea mtu wivu ukampiga vita. Huna haja ya kumuonea mtu wivu ukamsema vibaya. Huna haja. Ukiona mtu anasogea sogea kwenye kitu fulani, mtie moyo. Hiyo ndio mambo ya kimungu. Mtie moyo. Mwambie ndugu yangu umefanya vizuri. Hata kama ameimba amekosea, unamwambia ndugu, kazana. Mungu ni mwaminifu, na wewe utatembea, utafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nazungumzia usafi wa moyo. Hivyo vitu havipaswi kuonekana kwa watu waliokoka. Ukiona una wivu, usizani kwamba kuna Mungu ndani. Hakuna. Kinachotakiwa uutoe huo, umpishe Kristo aingie ndani. Ni pale unapokiondoa, ni pale unapokitoa, ni pale unapokitoa, ni pale unakitapika, halafu Yesu anaingia. Usiwe na wivu. Unajua kuna kitu kimoja kwa wanawake. Niseme jambo hili. Kila mtu ana bahati yake, si ndio hivyo jamani? Kila mtu kuna jinsi Mungu amempangia.
Kuna siku moja nilikuwa nawaambia wanawake, nikamwambia kuna wengine wanaolewa na wanaume fulani, wanaambiwa wewe kaa nyumbani tu. Kaa nyumbani, usifanye kitu chochote. Kaa tu. Anaweza akakaa anaangalia simu yake, anaangalia TV, maana ana msichana wa kazi wa kuangalia watoto, wa kudeki nyumba na nini. Yeye akiamka anaenda kukaa pale kwenye TV. Anakaa anaangalia, anafurahi nini. Hiyo ni kitu Mungu amempa, ni bahati yake. Sema bahati yake. Sema bahati yake. Lakini ukakuta wewe una mwanaume ambaye wewe ndio baba, wewe ndio mama, pamoja na yeye yupo ni mtoto. Na yeye anangoja sahani yake wewe ukalete. Na wewe hiyo ni ya kwako. Hiyo Mungu ameona unaiweza. Hiyo wewe unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna kila mtu jinsi yake. Kwa hiyo usianze kumpiga mtu maneno, mwangalie. Yaani anakaa tu mwanamke gani? Yule ni mjinga. Hiyo ni sehemu yake. Ni bahati yake. Ndicho Mungu alichompa. We pambana na hali yako. Mbona umekasirika? Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe na wivu. Usimseme. Yaani yule mama ukienda kwake amekaa tu analala mpaka saa 2. Ni yeye. Si yuko kwake. Kwani inakuhusu nini hata hivyo basi akilala mpaka saa 2? Inakuhusu nini? Umemkuta saa 2 anakoroma, inakuhusu nini? Hali kwako, halali kwako, hakutegemei. Wewe jua jali maisha yako. Mwache naye aendelee na raha zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha endelee na maisha yake. Nazungumzia kuhusu wivu. Na unakuta anasema hivyo kwa sababu ya nini? Wivu. Anasema hivyo kwa sababu ya nini? Wivu. Wivu ni mbaya. Wivu mbaya. Kuna andiko fulani linazungumza katika Yakobo 3:16. Anasema maana hapo palipo na wivu na magovi ndipo palipo na machafuko na kila namna ya tendo baya. Ndipo palipo na machafuko. Penye wivu ndipo palipo na machafuko na kila namna ya tendo baya. Ukitaka kuyatafuta matendo mabaya, tafuta pale ambapo pana wivu. Watu watapigana maneno, watafanyana nini, wata nini. Wivu. Na unafahamu wivu hata unaua, unaleta mauti. Jamani, tunafahamu wivu kwamba unaleta mauti. Kama kuna mtu analala mguse. Unafahamu wivu unaleta mauti. Wivu unaleta mauti. Mwingine anaona wivu mpaka anaamua kumuua mtu. Anamuua kwa sababu ya nini? Ya wivu. Wivu. Nikiuzungumzia hata ule wivu wa mume na mke. Huo ndo hasa unaletaga majanga makubwa. Wivu. Wakati fulani nikamwona baba mmoja akamkuta mke wake anaongea na mtumishi mmoja. Bwana asifiwe. Unajua wanawake nao wanajuaga ile kunyenyekea watumishi na nini. Mume akapita pembeni akaona jinsi ambavyo mama anavyofanya. Akakasirika. Akaja akawashambulia kwa maneno. We mwanamke, hey, unaongea naye kama nani? Hey, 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 kelele. Lakini ni nini? Ni wivu. Wivu unaweza kufanya ukagombana na watu kwa sababu ya wivu. Wivu unaweza kufanya ukapigana na watu sababu ya wivu. Lakini Biblia inasema magomvi, mafitina, maneno na nini na uchungu wote pamoja na wivu usiwepo kwetu. Usikaribishe kitu kinachoitwa wivu, kitakuharibu. Kama kuna kitu uelewi, mfano wewe baba au wewe mama, kuna ile hali ya watu sasa hivi inaleta magomvi, simu za watu. Na ngoja mume wako pale anakoroma, unaenda kuchukua simu haraka. Si amelala, unafungua pa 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 pa, unaangalia. Unakuta namba ya mdada mmoja. Alafu unaanza bila shaka huyu ndio mhujumu wa nyumba yangu. Unaanza sasa kupandishana naye. Kumbe unakuta hata sio. Lakini vizuri uulize. Usilete wivu, ukaleta maneno, ukaleta uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nakumbuka miaka zamani sana na kakangu mmoja. Ni kakangu. Sasa alichukua tu namba yangu akaisave. Akaiweka kwenye simu. Sasa alikuwa na mwanamke, alikuwa hajaoa. Alikuwa na mwanamke mmoja huko mtaani. Akawa anaona kwamba ile namba inapigiwa sana. Huyu ni nani? Sasa hakumuuliza. Akaichukua cha namba akaweka. Sema huyu mwanamke atanikoma. Huyu, mimi ni naye. Ametoka na wapi? Na huyu kijana.
Anataka kunizuia mimi nisichukuliwe na huyu kijana, huyu mtu. Akaichukua ile namba, akapanda hewani. Na mimi nikapokea. Nilipopokea akaanza kuongea. Hey, wewe dada, ukome. Hey. Baadaye akaniuliza, kwani wewe nani? Nikamwambia mimi ni mama mchungaji. Akanyamaza. Akasema hebu subiri. Akaiangalia ile namba vizuri. Akarudi hewani. Kaniambia unamfahamu fulani? Nikamwambia kwa nini usimuulize? Muulize huyu unayempigia ni nani? Nafikiri ingekuwa ni jambo la hekima kuliko ni kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoenda kumuuliza akamwambia, "He, huyu ni dadangu. Hebu ngoja nimpigie." Na mimi nikampokelea nikamwambia, "Wifi hujambo? Wifi habari ya kwako?" Nikamwambia, "Wewe ni mlinzi mzuri, mzuri sana. Nimekupenda hata hivyo." Lakini aliona aibu. Wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia kuhusu nini? Wivu. Kuna kitu uelewe, uliza. Usiseme. Kwa sababu jaribu kuangalia, alibaki na aibu muda mrefu. Akiniona anaogopa, lakini kwa sababu ya kile alichokifanya. Ninazungumzia kuhusu wivu, lakini sana kichwa cha somo ni usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wetu unakwenda, hebu nizungumzie kuhusu hila kwa dakika chache. Nizungumzie kuhusu hila. Hila ni nini? Hila ni udanganyifu, ni ujanja, ni ulaghai uliobuniwa kwa akili ili kumdanganya mtu. Na mara nyingi hila, shetani ndio hutumia hila wakati anapotaka kumtega mtu au kumwangusha, hutumia hila. Hila huwa ina, hebu niizungumzie kwa mfano. Tunaweza nikazungumza, tukakaa kikao na mtu, tukazungumza vitu, tukakubaliana vizuri, tukasapotiana vizuri, tukasema hili tutalifanya. Lakini ule mtu akigeuka nyuma, anakuwa kinyume na kile ambacho tumezungumza. Hiyo ndio hila. Anakuja kwako kama yuko pamoja na wewe, lakini pengine ile achukue maneno fulani. Akitoka anaenda kuzungumza kinyume, anaenda kukupinga, anaenda kukusema vibaya. Hiyo ndio tunaizungumzia kuhusu hila. Na ni kati ya watu wabaya ni watu wenye hila. Anayekuja kwako ili akuchote. Alafu sasa shida ni kwamba wewe utamjua, maana anakuja kwa urafiki mzuri, anakuja kama mtu mzuri. Sijui kama ulishakutana nao watu, lakini anakuja kwa lengo la kukamata maneno, anakuja kwa lengo la kupokea kitu, anakuja kwa lengo la kukujua ili akakupinge na kukuangusha vizuri. Hila. Na mara nyingi lazima uelewe hila imeharibu upendo wa kweli katikati ya ndugu kwa sababu ya hila. Kuna wakati nikaona mtu amechumbiwa na mchumba wake vizuri, na alikuwa na rafiki yake wa kike. Yule rafiki wa kike akatoka akaenda kumgeuka rafiki yake, akaenda kumwambia yule mchumba, achana na yule, yule ni mbaya, yule hakufai, lakini ni marafiki. Akamroga kwa maneno mpaka mwisho yote akaolewa yeye, akamwacha mwenzake. Naizungumzia hila. Hila si kitu cha kimungu. Usifanye vitu kwa hila. Usitende kitu kwa hila. Alafu ni kati ya silaha ambayo shetani huitumia ni hila. Hila ni kitu kibaya. Usitumie hila katika jambo lolote. Tena unaweza ukakaa na watu ukasema ngoja nimfuate. Ataropoka tu, ngoja. Unaenda. Fulani imekuwa hivi, Kumbe unataka kudaka kitu fulani. Ukishakipata, ukishakichukua, unatoka unaenda kwa wale sasa mabesti wako, unaenda kuambia, hey, yani huwezi amini. Kaniambia 1 2 3 4 5. Ulikwenda ili upate. Ulikwenda ili upate cha kusema. Ulikwenda ili upate cha kumpiga. Ulikwenda ili upate cha kumsema. Hila. Watu wa namna hii ni wabaya, ni tabia ya shetani. Shetani ndio anatenda kwa hila. Kwani alifanyaje kwa na Adamu na Eva? Alikwenda akamwambia eti kama rafiki. Ni kweli Mungu aliwaambia hivi kwamba msiale yale matunda? Eti. Naye akamwambia hapana. Yeye alituambia yote tunaweza kula isipokuwa mti huu. Naye akamwambia mna uongo. Mkila haya mtajua mema na mabaya. Mtakuwa na ujuzi, mtakuwa na akili kama Mungu. Na akasema eti lakini walikwenda wakijua kabisa, adui alikwenda akijua kabisa anaenda kumwangusha huyu. Hiyo ndio hila. Unafanya kitu ukijua unaenda kumwangusha mtu kwa urafiki. Hiyo ndio hila.
Jamani, watu wa Mungu, mnanielewa? Naizungumzia hila. Ni mbaya sana. Inafanya watu wanaogopana. Ukishamaliza hapo, yule mtu atakukataa milele. Usitegemee kwamba unaweza kujenga, hata kaa kuamini, kwa sababu amekujua wewe ni mtu mwenye hila. Hila ni mbaya. Hila ni mbaya. Hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Ikiwa mtu anakufuata kwa urafiki, lakini ana kitu anakitafuta kwako, si rafiki. Huyo sio rafiki, usimwamini hata siku moja. Kama utamjua hivyo, mkatae mapema na umuonyeshe kweli nimekukataa, kwa sababu uhalisi anafanya kwa hila. Anajua nikienda kwa yule nitapata hichi. Anakuja si kana kwamba anakupenda, anakuja kuja kufuata hiki. Anakuja sio kwamba anataka, amekuja kuja kufuata hivi. Hila. Bwana asifiwe. Usikubali watu wa namna hiyo. Lakini hebu nikwambie, maana muda wetu umekwisha. Hebu nikwambie hivi. Mambo haya yanapokuwa ndani ya mtu yanafanya nini? Huwa yanaua ibada kwenye moyo wa mtu. Usidanganyike kwamba una vitu kama hivyo alafu utaabudu kweli. Ndio maana unaweza kushangaa ibada imepaa. Zamani nilikuwa ninaweza kuabudu, nikalia, nikagaragara, nikaomba, Roho Mtakatifu akanihudumia, nikapata na nguvu ya Mungu ikajaa ndani yangu. Sasa hivi hiyo kitu imeenda wapi? Ehe, unapohifadhi hivi vitu ndani yako inaua ibada. Zamani ulikuwa unaweza kugaragara hapa, unaweza kuomba, tunajua fulani yupo ibadani leo, lakini leo kimeenda wapi? Vile ulivyoviweka ndani vinaua vile vitu vya kimungu ndani yako. Zamani ulikuwa unaona, unaweza kuona maono, unaweza kaona ndoto ambayo inakuwa na ukweli, imebeba kitu fulani. Sasa hivi uoni. Sasa hivi uoni. Jamani, sasa hivi si uoni? Mbona umenyamaza? Sasa hivi uoni. Ni nini kinachofanya uoni? Kwa nini Mungu asemi? Kwa nini Mungu akufunulii? Kwa nini basi hujui? Hivi vitu vinaua. Hata kama ulikuwa na, yani vinaua, hutaona. Na siku ukiona ni pale umepambana kweli, umeomba kweli, umejitahidi, ndio utaona kwa sehemu kidogo, lakini haiko kama mwanzo. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaua vitu vya kimungu katika maisha ya mtu. Lakini hebu nizungumze kitu kingine, athari nyingine. Inaharibu kipawa na karama. Kipawa na karama. Inaua vipawa na karama ndani ya mtu. Hivi vitu vikikaa ndani yako, hata kama ulikuwa unashuhudia, hutafanya tena. Hata kama ulikuwa unafanya huduma ya namna gani, hutafanya tena. Hata kama ulikuwa ukisimama unaona wingu linashuka, hutaona tena. Lakini kwa sababu kuna vitu umeweka ndani. Kuna vitu umeweka ndani. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, ni kweli kuna saa ya kujaribiwa, lakini ile saa ya kujaribiwa isiue vitu ndani ya maisha yangu. Niingie basi katika kujaribiwa, nitoke nikiwa salama bila shida na mtu yoyote. Na kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu bado kiwepo. Kinaua maombi. Leo tukikwambia omba hapa ni shida. Mwanzo ulikuwa unaweza kuomba watu wakasikia unaomba. Tunaomba. Ukija kwenye, yani uchoki kuja kwenye maombi, uchoki kuja kufanya maombi, uchoki. Utakuja kuomba hata kama hakuna mtu wa kuomba, utaomba. Sasa hivi kwa nini uombi? Ehe, imeua. Vile vitu vinaua. Ule uchungu, ghadhabu, hasira umeweka ndani ya moyo, matukano na kelele vinaua. Vinaua maombi. Vinaua. Ukija hapa utapiga tu miayo. Unaangalia huku, unaangalia huku. Au unapita hapo nyuma mtu anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Alafu unasahau hata kama unaomba haleluya, haleluya, haleluya. Saa zinaenda na watu wameona na wewe umekuja kuomba, unarudi nyumbani. Kilienda wapi? Kile ambacho kilikuwa kinakufanya hulali. Unaweza ukaacha kila kitu nyumbani kwa sababu ya maombi. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kinakufanya unaacha kila kitu kwa sababu ya maombi, unakuja. Kilienda wapi? Hivi vinaua. Na shetani anaviachia viingie ndani yako ili viue. Ukija hapa huwezi kuomba tena.
Ukiambia mpendwa, si ulikuwa unaombaga njoo kwenye maombi? Kwa kweli kazi zimekuwa nyingi. Sio zimekuwa nyingi. Umekufa ndani. Umekauka ndani. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananielewa watu wa Mungu? Kinaua upendo. Kinajenga chuki. Kinaua upendo. Ule upendo wa kimungu unakatika. Unashangaa wewe ni mtu wa magomvi tu kila mtu. Wewe unabifu naye kila mmoja. Lakini haikuwa hapo hivyo kwanza. Hapana. Kwanza haikuwa hivyo. Lakini zaidi sana unapoweka hayo mazingira hivyo vitu ndani ya moyo wako, shetani ndipo anapokuja anakaa. Kwa sababu umemtengenezea mazingira. Anakuja anakaa ndani ya moyo wako. Alafu anafanya nini? Atakuletea magonjwa, atakuletea shida za kila namna, atakuletea matatizo ya kila namna, kwa sababu umemtengenezea mazingira ya kukaa. Umemtengenezea mazingira ambayo anaweza kukaa akastawi. Na utakuta ukitembea taratibu sana kwenye kila kitu. Utatembea polepole kwenye kila kitu. Na kufanya unakuwa mtu wa mwilini. Unajifanya unakuwa mtu kama wa duniani. Akiwekwa mtu wa duniani na wewe huna tofauti. Hivi vitu vinamtengeneza mtu taratibu na vinaondoa vitu vya kimungu katika maisha yake. Unapoona kwamba nimepoteza vile vitu, unavipataje? Hakikisha hivi vinatoka. Fanya Kristo arudi, atazalisha tena vitu vile ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu nizungumzie jambo hili la mwisho. Namna gani unaweza kutoka? Hapo ni muhimu sana. Namna gani unaweza kutoka? Hapo ni muhimu sana. Ni namna gani unaweza kuondoa ule uchungu, hasira, ugomvi, matukano, ile hali ya nini, ghadhabu. Unawezaje kuiondoa hiyo? Kwanza lazima ukubaliane kwamba hivyo vitu vinakuathiri. Usipokubali hutakuweza kuomba, hutaweza kufanya chochote, hutaweza. Lazima ukubali kwamba hivi vitu vinaniathiri. Jamani, nina uchungu. Jamani, nina ghadhabu. Yaani kuna kitu kikipanda hapa watu hawaenei. Jamani, nina kelele, nina matukano. Lazima ukubali iko kitu. Ukishakubaliana na hilo jambo, kitu kinachofuata ni nini? Uingie kwenye maombi. Na maombi haya ninayotaka kuambia ni maombi ya namna gani? Si maombi ya hata hapa sasa hivi naweza kusema niwaombee, lakini anaweza sikusaidie chochote. Maombi yanayotakiwa hapa ili kuvitema hivi vitu ni yale maombi ambayo mtu binafsi ataamua kulipa gharama kutoka kwenye hivyo vitu. Mtu binafsi, wewe peke yako, wewe mwenyewe uamue kutoka kwenye hiyo jambo. Useme Mungu, na sitaki tena uchungu kubeba ndani yangu. Sitaki tena hii ghadhabu, sitaki, sitaki, sitaki. Wewe peke yako, si wewe na mtu, si wewe na kikundi cha maombi, si wewe sijui na nani na mchungaji akusaidie. Wewe. Inakuhitaji wewe. Ni swala la mtu binafsi. Wewe mwenyewe uamue kwamba hiki kitu sikitaki. Ukishaamua hiki kitu sikitaki, utakuja na utaomba. Utaomba nini? Cha kwanza utaomba rehema kwa Mungu. Muombe Mungu ni rehemu. Bwana Yesu, naomba ni rehemu katika jambo hili. Lakini jambo la pili utakachoomba, yani utaomba utakaso cha kwanza. Jambo la pili utakachoomba, utasamehe. Jambo la pili utatangaza msamaha. Samehe wale watu, samehe yule uliomshikilia, samehe kwa sababu umejua sio yeye, samehe. Alafu kitu kingine mwambie Mungu akusaidie, Mungu akuponye. Hayo ni mambo muhimu ambayo unaweza kuyafanya na ukatoka kwenye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo muhimu ambayo unaweza kufanya na ukatoka kwenye hicho kitu. Hebu ngoja nikwambie mfano. Unajua yule nani yule alivyoenda kwa, ilikuwa ni Elisha. Kwenye Elisha Naamani akimwambia na ukoma nataka kuponywa. Hakumwekea mkono, alimwambia nenda ukajichovye kwenye mto wa maji ya Yordani, nenda kajichovye. Kama angeliamua kuondoka aende nyumbani angeenda na ile shida yake, si ndio hivyo eh? Kama angeamua kukaa angekaa na ile shida yake. Na hichi ndicho kinachofanyika sasa hivi. Unataka kutoka, ingia kwenye maombi wewe binafsi. Muombe Mungu iko kitu kitoke. Kikatae. Wewe mwenyewe ukiamua kukikataa kitatoka.
Kwa sababu hakikai kwangu kwamba mimi ndio naweza kukupambania wewe. Hapana, ni wewe mwenyewe utapambana na hicho kitu kilichoko ndani yako na kukiondoa. Na unajua, sikiliza nikwambie, ukishasema sikitaki hiki, Mungu anasikia, atakusaidia, utatoka kwenye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishasema sitaki uchungu, Mungu ataondoa. Ni kwa kuwa wewe umekataa. Lakini ukinyamaza kimya, kitaendelea kukaa na kukusumbua. Ukinyamaza kimya, ile ghadhabu itaendelea kukaa na kukusumbua. Ukinyamaza kimya, ule wivu utaendelea kukuumiza. Ukinyamaza kimya, utaendelea hivyo hivyo katika ila zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utapoteza sura ya wokovu katika maisha yako. Ni wewe peke yako uamue kwamba mimi sasa sitaki uchungu tena, sitaki kuumia tena, sitaki kuzungumza watu vibaya tena, sitaki. Nimejua watu ni watumishi wa Mungu, hawa ni watumishi wa Mungu. Sitasema vibaya tena kuwahusu, sitatamka vibaya, sitalalamika, sitazungumza tena vibaya kuwahusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa jamani, watu wa Mungu? Amina. Sasa hivi ninachotaka kufanya ni hivi. Nitamwombea yule mtu ambaye anatamani kwenda kusimama na kuomba kwa ajili yake mwenyewe. Mungu akupe neema ya kusimama na kuomba. Mungu akupe neema ya kusimama na kuomba ili uweze kujitoa katika hilo jambo. Biblia inasema hivi, nitalirudia lile neno, nitalirudia lile andiko. Linasema hivi, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Uchungu wote na ghadhabu, uchungu na ghadhabu, ile ghadhabu na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Amina. Basi wakati huu nataka twende tukaombe. Naomba watu wa sifa na ibada wasimame, alafu nitataka twende mbele za Mungu kuomba. Lakini nataka kuomba na wale tu ambao wanasema kuna kitu kinanisumbua katika hivi ambavyo neno la Mungu limesema, kuna kitu kinanisumbua, lakini Mungu naomba unipe neema ili niweze kupona katika hili, niweze kuomba, niweze kusimama na kuomba, niweze kutoka katika hiyo tabu. Mimi ndio huyo tu nitamwombea. Sitakuombea kwamba Bwana Yesu mtakase ule uchungu utoke. Huo utautoa wewe mwenyewe, huo utashughulikia wewe mwenyewe. Ni swala la wewe. Ukikaa ndani ya siku 3 umemaliza. Alafu sikilizeni niwaambie, kanisa liko wazi. Toka njoo kaa hapa, muombe Mungu, uone kama Mungu atakusaidia. Tena umekuja mbele za Mungu, Mungu atakuponya, Mungu ataondoa, Mungu atakuonekania katika hiyo hali, ataondoa kabisa, na utakuwa ni mwenye amani, utaendelea vizuri na vipawa na karama zako zitaonekana. Hebu simama pale ulipo tafadhali, simama pale ulipo. Wakati watu wanaimba, wewe ambao unasema ninahitaji maombi, Mungu anipe neema katika kuomba ili niondokane na hivyo vitu, utakuja hapa nitakuombea kwa dakika chache. Simama mtu wa Mungu, kama huna jambo lolote na kusumbua, simama pale ulipo wakati waimbaji wanaimba. Karibu.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Bwana nifinyange, nifinyange Yesu, unifanye kama Bwana, nifinyange, nifinyange Yesu, unifanye Bwana, nifinyange, nifinyange Baba, unifanye.
Haleluya. Hebu viongozi mtasimama nyuma ya watu hawa.
Lakini nikishaomba kwa ajili yako, tafadhali nitaomba ubaki katika ibada hii. Nitaomba ubaki, kuna kitu ambacho tutazungumza. Ninatamani kukusaidia wewe ulioko mahali hapa, ili Mungu akuponye kabisa, ili Mungu akusaidie kabisa. Na niseme kwamba ni Mungu amezungumza na mimi kwa habari ya usafi wa kanisa, na ametaka nikuambie jambo hili. Kwa hiyo nitasimama na wewe kukusaidia ili Mungu akuponye kabisa katika eneo hili, ili moyo wako upate kuwa safi, ukaondoe ule uchungu, ukaondoe yale hali ya yoyote ambayo inasumbua katika moyo wako, na Bwana apate kukuponya. Wakati huu naomba viongozi, nitakaa nyuma ya watu hawa, na wewe ulioko hapa mbele, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, alafu funge macho yako, na ninataka umwangalie Kristo, yeye ambaye anaweza kukusaidia, yeye ambaye anaweza kukuokoa, yeye anaweza kukuponya, yeye anaweza kuondoa hiyo hali katika maisha yako. Hebu tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Wewe unanifahamu, unafahamu moyo wangu na unafahamu maisha yangu. E Bwana Yesu, ninakusihi ukanishike na kuniongoza, ukanipe kushinda kila hali iliyokamata maishani mwangu, nikashinde uchungu, nikashinde kelele, nikashinde mambo yote mabaya, nikayashinde mambo yote mabaya yaliyokamata kwenye moyo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mwokozi wangu, kwa sababu utanitia nguvu wakati wa maombi yangu, utanitia nguvu wakati ninakutafuta, utanisaidia wakati nina haja na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Hebu niombe viongozi tafadhali, weka mikono juu yao katika jina la Yesu. Weka mikono juu ya watu hao, waombee. Waombee neema wakati wapate nafasi ya kuweza kuomba, kumtafuta Mungu, na wapate ushindi katika hivyo vitu. Wanahitaji kushinda hizo hali, kushinda hivyo vitu, kushinda hizo tabia katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakutukuza. Asante kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya mwanaume, asante kwa ajili ya kijana, asante kwa ajili ya mtoto pia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaweka mikononi mwako tena kama walivyo. Funga macho yako tafadhali, funga macho yako. Ninaweka mikononi mwako kama walivyo katika jina la Yesu Kristo. Ninakuhitaji wewe peke yako Jehova, ukapate kuwa pamoja na watu hao katika jina la Yesu Kristo. Ni kweli wamelisikiliza neno lako, wamelifahamu vizuri, na Bwana wanajua kuna vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimeshika katika maisha yao. Bwana Yesu, ukawaponye, ukawaondoe katika taabu, ukavunje ile kongwa na kuondoa hizo tabia na mambo yote yasiyo sawa ambayo kwa namna moja ama nyingine yametumikisha maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, kwa sababu kupitia damu yako ya thamani ulivunja nguvu ya mauti, ulivunja nguvu ya dhambi, ulivunja nguvu ya taabu katika maisha ya mwanadamu, na damu yako ya thamani ikadhihirike katikati ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, wewe ulipokufa ulienda hata pande za chini za nchi katika jina la Yesu Kristo, ukaharibu utawala wa giza, ukamnyang'anya shetani mamlaka, ukamnyang'anya funguo za mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Tetemeko lilitokea, miamba ilipasuka kwa sababu ya nguvu yako. Nguvu hiyo hiyo ikatetemeshe na kuharibu kila mwamba uliojijenga ndani ya moyo wao yote katika jina la Yesu. Nguvu yako ikatetemeshe, nguvu yako ikatetemeshe kila ambacho shetani amekijenga, kila ambacho shetani amekiweka katika maisha ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya neema yako ambayo utaachilia juu ya watoto wako wote kupitia jina la Yesu Kristo. Neema yako tena e Bwana ikapata kudhihirika na kuwasaidia watu wako, na kuwasaidia watu wako, na kuwasaidia watu wako, na kulisaidia kanisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu kwa sababu unaweza. Hallelujah. Oh Lord, thank you Jesus. Hallelujah. Mungu wetu, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Mungu, hawakumfuata mtu awaye yote, lakini Bwana wanakuhitaji wewe, na wamedhihirisha kwamba wanakuhitaji wewe. Wanajua kwako uko msaada. Basi ukaachilie msaada utoshao na kuwaponya na kuweka usafi wa mioyo yao Sawa sawa na neno lako, ili Bwana upate kuingia katika mioyo ya watu hawa, ili Bwana ukapate kukaa katika mioyo yao, ili Bwana ukapate kutembea pamoja nao na kufufua vile vyote ambavyo shetani aliviharibu katika maisha yao, na kufufua vile vyote ambavyo shetani aliviiba katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya huduma na karama, maana baada ya maombi haya Bwana unaenda kurejesha, unaenda kurejesha, unaenda kurejesha na unarejesha tena katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki kwa jina lako takatifu. Amen. Amina.